Waislamu wanaabudu Muhammad na ni makosa. Ukiabudu Muhammad utapelekwa motoni, ukiabudu Yesu utapelekwa motoni, ukiabudu Musa utapelekwa motoni, kwa sababu hawa ni manabii wa Mungu, hawafai kuabudiwa. Unafaa kuabudu nani? 17:110 Qur'an. Hebu sikia, alafu nikuonyeshe Muhammad ni nani, alafu nikuonyeshe maswala mingi sana mpaka kwenda chooni na maji inakubalika katika Biblia.
17:110 Qur'ani inasema,
17:110 Qur'an.
ndio inasema baba.
Sikiza vizuri.
110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu
Ehe. Muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
kwa jina la Allah
Ehe.
au muombeni kwa jina la Rahman.
Au muombe kwa jina ya Rahman. Mpatie microphone.
Anayo.
So sisi Waislamu tunaambiwa tumuombe nani?
Mungu.
Tunafaa kuomba Mungu mmoja peke yake. Unajua sifa za huyu Mungu mmoja ni gani? Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mwanaume.
Ni mwanaume. Pole sana. Sikiza, Mungu wetu sio mwanaume wala sio mwanamke. Kama wewe unaabudu Mungu mwanaume, pole sana, kwa sababu sisi Mungu tunayeabudu sio mwanaume wala sio mwanamke. Qur'ani 112 anza moja. Angalia na macho yako hapo Mwangi.
Inasema sema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Eh. Ehe. Kwanza tunaambiwa huyo Mungu ni mmoja peke yake. Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe arĩ o we wika. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Ehe. Asante. Asante, ubarikiwe.
Hakuzaa,
Sikiza, Mungu wetu hazai, kazi yake ni kuumba, ndio tunamuita muumbaji. Ngai mũũmbi, ti Ngai mũciari, Ngai mũũmbi, yaani yeye ni muumbaji. Malizia.
hakuzaa
Tena huyu Mungu wetu ana sifa zake, hakuzaa wala Mungu wetu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa
Maanake Mungu hana watoto, Mungu ako na viumbe. Ukiona umbwa, ukiona kila kitu duniani kimeumbwa na Mungu. Malaika wameumbwa na Mungu, kila kitu kimeumbwa na Mungu, sio kuzaliwa. Malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hafanani na mwanaume, maanake Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana mfano.
Kwa Kikuyu
Sasa wewe ukiabudu mwanaume, Mungu mwanaume, pole sana, kwa sababu Mungu wetu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Gaida hana ile na kindu kile kukana kiliku. Unielewa?
Elewa.
Huyo ndio Mungu tunayeabudu. Na sifa nyingine yake Qur'ani 2:255.
55 inasema
Sikiza, Mungu tunayemwabudu sisi Waislamu
Qur'ani 2:255
255. Na ndio unaona Mwangi, sisi tunawaambianga Mungu aliyeumba sisi, aliyetuumba sisi Waislamu na aliyeumba Wakristo ni Mungu mmoja, lakini Mungu mnayemwabudu sio Mungu aliyetuumba, kwa sababu wewe umesema mnaabudu Mungu mwanaume. Sisi hatuabudu Mungu mwanaume, hapana, na hatuabudu Mungu mwanamke, hapana. Tunaabudu Mungu ambaye haonekani na hii macho yetu wala hana mfano. Sikiza akhwali zake na habari zake, Qur'ani 2:255.
inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Hey. Ehe. Mwenyezi Mungu hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Mungu sio wawili au watatu, Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Tena huyu Mungu ndio mwenye uhai wa maisha, yaani yeye ndiye anajua utakufa lini, utazikwa wapi. Mungu peke yake ndiye anajua utaishi miaka ngapi duniani, utazaa watoto wangapi, utakula chakula ngapi hapa duniani. Mungu peke yake ndiye anajua. Malizia.
msimamia kila jambo,
Tena anasimamia kila jambo.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Kusinzia hakumshiki Mungu, wala Mungu wetu halali. Ati unaenda kumwabudu wakati Mungu naye ameng'orota? Hapana, Mungu halali wala hasinzii. Hiyo ni sifa ya binadamu, ndio wako hivyo. Mpe microphone.
Anayo.
Umesikia sifa ya Mungu wetu?
Nasikia.
Sasa turudi kwa Muhammad. Muhammad ni nani? Qur'ani 48:29. Hebu muonyeshe hapo. Najua kuna watu wanasema, kuna watu wanasemanga noyo na idharamu ne mahoya ga Muhammad.
48:29.
Wewe Huwezi abudu Muhammad, ukiabudu Muhammad motoni.
Jikoni.
Tunampenda, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Na ametumwa kwa watu wote.
Baada yake hakuna mtume mwingine anayekuja, na ndio mtume ametumwa kwa Wakikuyu na Wajaluo na kila mtu, lakini hatumwabudu, tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Alafu hatuombi maombi yetu yapitie kwa Muhammad ndio yaende kwa Mungu. Hapana, maombi yetu tunaomba direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametuumba na akatuweka duniani, anatujua. Sasa tunamwomba direct Mungu atusaidie. Vile
48:29 Qur'ani.
ehe,
Unaona hii 48:29 ndio hii. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tena huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu dadangu mimi leo nataka nimsalimie huyu dada yetu huyu mpishi, naomba nikusalimie.
Wewe mwenye hoteli restaurant.
Ukakugeithie
Okay,
ukakugeithie alafu uendelee na kile ukatugeithanie, kuja tusalimiane.
Kabisa najua tu salamu ya Mungu.
Aka imam, hiyo kiti niwekee hapa. Ah, wewe usiondoke. Wewe rasiruke, wewe huruka haureke, wewe nake ahuruke dakika igĩrĩ.
Awe kabila usiende nasi. Tutaenda na wewe msikitini.
Orie kĩũria kĩmwe ndakauge ndana. No ngeithira nicio ndenda ũngeithĩrie harĩa ũguo. Hurũkĩra hau dakika igĩrĩ.
Kabisa.
Haya, malizana na hiyo haya haraka haraka.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimsalimie dadangu. Sikiza, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si mtoto wa Mungu wala si Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 21:107. Sikiza habari za Muhammad.
Aya 21.
Ndio ametumwa kwa Wakikuyu Muhammad, ndio ametumwa kwa Wajaluo, ndio ametumwa kwa kila kabila duniani.
21.
Alafu Uislamu ndio dini peke yake inaheshimu wanawake duniani.
Kabisa.
Uislamu, yaani Uislamu imemweka mwanamke hata kati ya baba na mke, kati ya baba na mama. Unaambiwa Mtume alipoulizwa alitaja mama mara tatu. Unaheshimu mama zaidi sana. Tena unaambiwa kuingia paradise kwako iko katika miguu ya mama zenu, maanake waheshimu. Na unaambiwa mtu ambaye amepata hasara ni mtu aliyepata wazazi wake wako hai na hajawaheshimu.
Na
Baba ametajwa mara moja. Kwa nini? Kwa sababu mama anakubeba kwa tumbo usiku, na saa zingine anashindwa kulala, anateseka, anaenda anajifungua mtoto, anakunyonyesha, unajiendea haja, anakupanguza mama, kila kitu anakufanyia.
hajapata radhi yao.
Alafu saa hii tunamea ndevu, unaambia mama, wewe enda huko, wewe utaenda motoni hata ukiabudu Mungu. Kwanza unaambiwa ukifa, mama yako na babako wakifa kama hawana radhi na wewe, hata ukiabudu Mungu mara 70 kila siku unaenda motoni.
Jikoni unaingia.
Lazima uheshimu wazazi wako. Yaani, lakini wakikuambia ukufuru, hiyo tu ndio hauwezi kuheshimu, lakini hii nyingine watumikie. Tena katika Uislamu mwanamke anaruhusiwa kurithi mali ya baba yake. Tagoko gwitũ ati waciarwo kĩmwana kĩmwe na airĩtu atatũ makerwo thiĩ na kũu mũkahike, indo ciothe igatigĩrwo kĩmwana. Hakuna, mpaka wale wasichana wanapewa mali, lakini hawapewi sawa na wewe kijana.
Kuna kitu kama hiyo. Sasa
Sikiza habari, malizia kwanza.
inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Aha. Aha. Pia fanusi yake.
Ufafanuzi inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Malizia. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwako, ndiye ametumwa kwangu, ametumwa kwa ajili ya watu wote. Umenipata?
Nakupata,
Yesu unamjua?
namjua.
Yesu ni nani?
Kama unamjua Yesu ni nani?
61:6 Qur'an. Sikiliza, Yesu ni nani? Tena katika Qur'ani kuna sura mzima inaitwa Suratul Maryam, yaani sura ya mamake Yesu.
Allahu Akbar.
Ametajwa mwanamke pekee, akatajwa na jina katika Qur'ani, tena imewekwa wazi. Sikiza habari wewe. 61:6 Qur'ani, alafu mpatie dada tumsalimie.
61:6 Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, kuwaambia Wayahudi, anawaambia enyi wana wa Israeli, mimi Yesu.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Sikiza, Yesu anasema nimetumwa kwa wana wa Israeli, kabila 12, hakuna Kikuyu, hakuna Mjaluo. Ndio unaona wewe saa hii haujui lugha ya Yesu, haujui salamu katika lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako. Lakini mimi Mkikuyu najua Kiarabu, lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote.
sallallahu alaihi wasallam.
Patie microphone.
Anayo.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sisi tukipatana tunasalimiana assalamu alaikum. Unanipata? Thayo wa Ngai ũrokorwo hamwe nawe. Na wewe unanijibu wa alaikumus salam. Onawe taguo. Lakini Yesu alisalimianaje?
Habari yako ama amepotea.
Una habari. Kwa sababu wewe sio mfuasi wa Yesu. Wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya. Nataka ndio utulie kidogo.
Pumua kidogo.
Catholic, kama wewe ni Mkatoliki, mimi nilikuwa altar boy. Tumefunzwa na watu wanaitwa brother, unawajua eh?
Naelewa.
Na watu wanaitwa masista. Najua kutumika, najua kupiga ofan, najua namna inavyopigwa. Nimesomea chini ya shule ya missionary school. Mimi unaona hapa eh? Wakati nimetoka hivyo ndio nikawa Muislamu. Nilipogundua kumbe hata Yesu alikuwa Muislamu, kwa sababu Mungu ni moja na njia yake ni moja. Sasa nataka unieleze kuhusiana na divai. Divai ni nini?
Right.
Manake sisi tunaikunywa kule Katoliki vizuri sana. Kwanza tukiwa altar boy unabakishiwa kidogo pale, unamalizia unapiga kengele. Najua inapigwa mara tatu wapi na wapi.
Wanasema ni damu ya Yesu. Wanasema ni damu ya Yesu.
Damu ya Yesu mpaka leo haijaisha. Kwani damu ilikuwa container ngapi? Mpaka leo inakunyiwa na iishi.
Hata container ni ndogo.
Divai ni, na kizungu divai ni nini?
Why?
Wine si ni pombe?
Ni pombe.
Wewe unaweza chukua pombe unapeleka nyumba ya Mungu pombe?
Hapana.
Sikiza Mungu anasemaje 5:90 Qur'an. Hakuna ati divai ni damu ya Yesu.
5:90.
Divai kwa kizungu inaitwa wine. Wine ni pombe. Pombe ni pombe, iwe chang'aa iwe bia, yote ni pombe. Mungu anaikataa. Sikiza habari alafu tumalizane na dada.
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Naam. Enyi mliamini, bila wasiwasi. Sikiza, Mungu amekataza ulevi na kamari
na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Yote hayo Mungu anasema pombe yoyote, wine ni uchafu, sio damu ya Yesu. Tena kunywa damu ni haramu, damu imekatazwa. Wewe utakunywaje damu ya binadamu?
ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ni uchafu. Mungu anasema ulevi, hiyo yote ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo.
Mungu anasema usinywe ulevi. Mpe microphone.
Anayo.
Sasa sikiza divai, Mungu anakataza watu kunywa divai. 18 Walawi, alafu mpatie dada. 18 Walawi. Mungu anakataza kunywa divai. Na mimi nazijua zilikuwa zinakuja na chupa. Najua sisi wote hapa tulikuwa tunabadilisha, unatoa zile nusu nusu unaweka hivyo, alafu unagonga, inakuleta vibaya sana. Kumbe ni pombe, sisi tunadanganywa ni damu ya Yesu bana. Ni pombe.
Yaani unakunywa pombe ilitengenezwa hapo South B.
Alafu unaambiwa ni damu ya mtu. Hapana, ile ni pombe ndio inaitwa wine church, lakini ni wine ni wine. Ile unakunywa hapa kwa club na ile unakunywa kwa kanisa, yote ni pombe. Na Mungu amekataza pombe. Na ni makosa kupeleka pombe katika nyumba ya Mungu, unakunywa pombe kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni makosa makubwa. Sikiza vizuri.
Inasema mambo ni ya Walawi 18 inasema, kisha Bwana akanena na Haruni
18 Walawi. Mungu akanena na nabii Haruni akamwambiaje?
na kumwambia, usinywe divai, usinywe divai
Na kumwambia, rudia asikie vizuri. Mungu alikataza watu wasinywe divai, anamwambia Haruni usinywe divai. Malizia.
wala kileo chochote,
Wala usinywe kileo chochote, wewe nani Haruni, wala wanao msije mkanywa divai.
wewe wala wanao pamoja nawe.
Mpe microphone. Kumbe Mungu alikataza watu wasikunywe nini?
Divai.
Lakini nyinyi mmechukua hiyo divai mkapeleka kwa kanisa.
Kanisa.
Mungu anakataza, lakini nyinyi mnakubali.
Bali.
Mnampinga nani?
Mungu.
Maana hatari kubwa sana ya kumpinga Mungu. Tulia upumue dakika mbili. Patie dada nimsalimie.
Anayo. Karibu dada.
Pombe yoyote ni haramu. Hakuna pombe halali ati ukinywa chang'ani haramu, ukinywa chupa ati ni halali. Hakuna. Mungu anasema zote haramu. Dada wanakuita nani? Nikumbushe jina. Hebu weka hapa hivi. Teresa, eh? Weka hivi ndio nikusikie vizuri. Wewe Teresa ni Muislamu, Mkristo? Asante sana. Teresa, swali yako ya leo ungependa kuwauliza Waislamu?
Tunafunzana ili watu wajue kidogo. Kuna watu ambao hawakuwa wanafahamu Waislamu, ndio unaona tunatokea vijijini na kueleza Uislamu ni hivi na hivi, na Uislamu ndio njia pekee yake ya kukuingiza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja.
Swali langu lile niko nalo ni la kuuliza.
Songeza hivi nikupate vizuri.
Swali la kwanza lile nataka kuuliza ni maana ya kuhusu Qurani. Qurani maana yake ni nini?
Qur'ani maana yake ni kisomo. Ni kisomo ambayo imeletwa ili watu wajifunze mambo ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ni kisomo.
Ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu ameteremsha yeye mwenyewe. Qur'ani sura Yasini anza 1 36:1. Sasa habari kuhusiana na hii Qur'ani.
36:1.
Sura Yasini.
Au sijali baba, nimefikia.
Safiri kama charani.
36:1.
Na hii Qur'ani nitakuonyesha imepatiwa nani na imeletwa na nani. Nitakuonyesha tusiwe na wasiwasi. Safiri kama charani. Suratu Yasin 36:1 Qur'ani ndio Yasin hiyo.
31:1.
Naam.
Yasin. Na hapa kwa hii Qur'ani
Sikiza kwanza, Mwenyezi Mungu anaapa kwa hii Qur'ani.
yenye kutengezwa vizuri.
Tena hii Qur'ani ni kitabu ambacho kimetengenezwa vizuri, hakina shaka ndani yake.
Kwa hakika
Kwa hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wewe pole baba. Na huku pole baba.
Qur'ani 36.
Kwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Mtume Muhammad ndio ameletewa hii Qur'ani, ameletewa na malaika Jibril, na hii Qur'ani kazi yake ni nyingi. Qur'ani 14:1 Qur'ani.
Hapa hapa tumemaliza.
Malizia alafu uende 14:1.
Inasema na uko juu ya njia iliyonyoka.
Naam. Tena wewe uko katika njia iliyonyooka.
Na hii Qur'ani ni uteremsho.
Na hii Qur'ani Sikiza, hii Qur'ani unauliza ni uteremsho, ni Mungu aliteremsha hii Qur'ani.
Wa Mwenyezi mwenye nguvu.
Tena ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Mungu ameteremsha vitabu vinne dadangu, sikiza vizuri. Ameteremsha Taurati. Taurati ameipatia Nabii Musa alayhi salam. Akateremsha Zaburi, akampatia Nabii Daudi, akateremsha Injili aliyompatia Nabii Isa ibn Maryam, akateremsha hii Qur'ani, kitabu cha mwisho alichompatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu weusi na watu weupe, ametumwa kwa ajili ya watu wote. 14:1 Qur'ani, Suratu Ibrahimu.
14:1.
Sikiza habari za hii Qur'ani, umeuliza habari zake nzito sana.
Nzito sana. 14:1.
Sikiza habari.
Inasema hivi 14:1.
Suratu Ibrahim.
Naye baba inasema hivi. Alif Lam Ra.
Naam.
Hiki
Hii Qur'ani ni kitabu
hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako.
Sikiza, Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika anaitwa Malaika Jibril, nyinyi mnamuita Gabrieli.
Sallallahu alaihi Jibril au Gabriel, ili uwatoe watu katika giza
Yaani Qur'ani yokete kuruta andu thĩinĩ wa nduma.
uwapeleke katika nuru,
Tena kumatwara thĩinĩ wa ũtheri, yani ĩramaruta thĩinĩ wa nduma ĩgatwara andũ thĩinĩ wa ũtheri, inawatoa watu katika giza inawapeleka katika nuru. Malizia tena, by permission of Allah.
kwa idhini ya Mola wao.
Patie microphone.
Anayo.
Ndio hiyo Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kitabu ya mwisho. Baada ya Qur'ani hakuna kitabu kingine. Kiama kinasimama.
Nimeshika vizuri, nimekipata, kwa sawa.
Naam. Swali nyingine?
Nyingine, umeridhika na hiyo?
Hiyo nimeridhika, hiyo ndio inanizingua nisiingie kwa dini, nimeshaingia kitambo.
Oh. Sasa unasemaje ujiunge uwe Muislamu?
Najiunga sio leo, hivi karibuni nitakuwa mgeni wenu.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu akuongoze, kwa sababu sisi Waislamu kazi yetu ni kufikisha. Sisi hatuna uwezo wa kuongoza mtu, anayeongoza mtu ni Allah Mwenyezi Mungu. Tena Mungu ametukataza tusije tukalazimisha mtu kuingia katika Uislamu. Qur'ani 2:256.
256.
Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje?
Yaani kazi yetu ni kufikisha tu ujumbe. Anayemwamulia mtu ni Mungu, akikuongoza unakuwa Muislamu.
Karibisha dada ule.
Safiri.
256 inasema.
Alafu dada, kuna mimi na swali moja tu alafu tumalize. Wewe hiyo ya kusilimu, wewe umesema utaangalia. Safiri kama charani.
Inasema.
Sikiza ehe.
Qur'ani 2:256.
Naam.
Hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Patie microphone.
Anayo.
Katika Uislamu tunaambiwa hakuna kulazimisha mtu katika dini, kwa sababu mtu lazima ajiamulie kutoka kwa roho yake. Wewe umesema una swali lingine, si ndio?
Swali sina lingine.
Amina, swali moja. Wewe wakati unaenda kanisani unatoanga sadaka? Weka hivi mic ndio nikusikie.
Huwa natoa.
Sadaka ukitoa unapatia nani? Mchungaji au unapea nani?
Usiende sana.
Hatuende sana, nataka nijue kwa sababu unamjua Yesu
Wajua maana ya kutoa sadaka. Sadaka siku hizi sio kaa vile zilikuwa kaa zamani,
kabisa. Watu wanatoa senti, wanatoa pesa.
sivyo?
Na unauliza, unapotoa hiyo pesa unampatia mchungaji au unapatia mtu aina gani?
Sadaka za kwangu mara mingi huwa wanasaidia wale ambao hawajiwezi, kwa maana siku hizi juu sadaka naweza sema nipeleke kwa ule mchungaji, lakini haitafika ile mahali kikomo ile nilikuwa nataka.
Basi ndio maanake unabarikiwa na Mungu wewe. Because ukipatia mchungaji sadaka umepoteza, kwa sababu Yesu amehubiri miaka yote hajaitisha sadaka. Wanafunzi wamekatazwa na Yesu kuchukua sadaka kwa sababu sadaka ni wizi. Ndio unaona watu hawafundishi neno ya Mungu, watu wanafundisha kuhusu sadaka wakati ni makosa kula sadaka. Sadaka ni ya watu gani? 9:60 Qur'ani. Sikiza, sadaka inapewa watu gani? Hapa ndio tatizo limeingilia.
9:60 Qur'ani inasema.
Ndio unaona kama ni hii area unaweza pata kuna kanisa zaidi ya 20 lakini msikiti ni moja, kwa sababu mtu anafungua yake ili amake sadaka sana atajirike, na ni makosa kujitajirisha na maneno ya Mungu. Sadaka haufai kupatia huyo mchungaji, sadaka unapea watu hawa. Qur'ani 9:60.
Inasema sadaka sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka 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 inapewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni wale watu hawajiwezi kabisa, na nani wengine?
na maskini.
Na maskini. So sadaka ni mali ya maskini. Hauwezekani unapatia mchungaji sadaka anayetembea na gari anajiweza, alafu unampa sadaka, yeye atapatia nani? Tena Mungu anasema hata ukiita watu unafaa uite maskini ndio ubarikiwe. Luka 14:13. Hebu sikiza, sadaka ni ya maskini. Na hapa najua kuna watu wanakasirikanga sana, lakini ndio ukweli, ndio hivyo.
Watakasirika.
Sadaka kama unatoanga,
Luka 14:12.
angalia, kuna mtu anaenda anatoa sadaka ngiri moja anapatia mchungaji, wakati ndugu yake amelala njaa. Hiyo sadaka hata Mungu hawezi kubali. Ungepatia huyo ndugu yako kwanza mliotoka tumbo moja. Wewe unaenda kutoa sadaka kule wakati jirani yako amelala njaa. Ungepatia kwanza huyo jirani yako, ndio haki yake hiyo sadaka, kwa sababu hajiwezi, anunue unga, atakuombea Mungu na utabarikiwa. Lakini wewe ukipelekea tajiri, mtu anatembea na gari ya 32 million na unampatia ngiri moja, si anaona hata akili yako haifanyi kazi wewe. Wewe ndio yeye ndiye anafaa kupatia, wewe ndio unaenda kumpatia. Sijui kama mnanielewa. Sadaka ni ya maskini. Ukiona jirani yako hana kiatu, mtoto wake nunulia kiatu. Hiyo ndio sadaka Mungu anakubali. 14 Luka 13.
Inasema bali ufanyapo karamu
Sikiza, wakati hata unafanya sherehe nyumbani,
waite maskini,
Mungu anakuambia uite maskini, sio matajiri. Kwa hiyo unaenda kuita matajiri, anakuja anaona hata hii mchele hata kula. Unaambiwa uite maskini. Maskini ni yule ako chini yako. Mungu anasema uite maskini. Malizia usikie.
maskini, vilema,
Na utafute vilema, wale watu ambao wana vilema vilema, Tena viwete, hawa ndio wanafaa kupewa sadaka.
viwete, vipofu.
Tena vipofu, hawa ndio wanafaa kupewa sadaka, sio mtu ako na mambo yake na ana gari zake ana shamba yake, alafu wewe unampelekea masadaka, alafu anaweka bibi yake ndio treasurer.
Alafu ukileta shida wewe unapigwa karamu, unafukuzwa. Nyumba ya Mungu unaweza fukuzwa. Alafu mwingine anaweka picha yake kwa nyumba ya Mungu na ya bwanake. Wewe utawekaje nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako? Hiyo siweke kwako. Huwezi weka katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu haihitajiki picha yoyote. Malizia hiyo aya.
Nawe utakuwa heri kwa kuwa hawa hawana cha kukulipa.
Malizia, usikiza. Ukipatia maskini kwa sababu hana kitu ya kukulipa, atakuombea kwa Mungu. Malizia chini.
Kwa maana utalipwa katika ufalme wa wenye haki.
Sikiza, Mungu anasema ukipatia sadaka yako maskini, Mungu ndiye atakulipa. Lakini wewe unaenda kupatia tajiri anayeishi hapa Karen, ndio unaenda kupatia ngiri yako moja. Yaani Mungu hawezi kukulipa kwa sababu kwanza Mungu anaona wewe mwenyewe uko na mzaha wewe. Badala ukuje utafute maskini huku mtu anayelala njaa umpatie sadaka, wewe unaenda kupatia tajiri anaishi Runda na wapi ndio unapelekea sadaka. Mtu anatembea na V8 ndio unayepelekea sadaka. Patia mtu ambaye anatembea mguu hana namna. Mungu anasema ukipatia huyo maskini sadaka, basi Mungu atakulipa. Nielewa dadangu, eh? Na ndio ukweli, lakini unauma, mimi najua kwa watu wengine.
Kuelewa. Kweli.
Ukweli utabaki kweli. Bana vizuri eh?
Itabidi wazoee.
Watazoea tu hivyo hivyo kwa sababu sasa utafanyaje? Lazima tuseme ukweli. Kasadaka ni mali ya maskini. Maskini waache kunyang'anywa haki yao. Na mimi siambii mtu aniletee mimi, hapana. Wewe mwenyewe unajua maskini ni nani. Nenda umpatie huyo maskini. Maanake hiyo ndio haki ya maskini bana. Watu wanakula mahaki za maskini.
Karibisha dada, kuna dada huko.
Tulia dakika mbili. Mpatie huyu sasa. Tusikie swali moja moja, alafu kesho tutaanza mapema na mtu kesho amesema atafikiria aende ndio akuja asilimu inshallah.
Karibu sana. Maharasi.
Mwenyezi Mungu akuongoze.
Na kufikishe kesho.
Brother bana, nikusalimie brother. Wewe. Salamu ya Mungu. Hata dada amekuja ameuliza swali moja na akaenda, wala sijampiga wala chochote. Sisi wa Kenya bana. Na ameenda tu kazi yake na ametuuzia leo chakula.
Dada amejificha.
Mashallah. Haya, mzika hapa dakika mbili tu. Naweza kuwa na kaswali kamoja tunafundishana bana. Hii Kenya nchi yetu. Kesho pia naye mashallah. Hapa naona watu watasilimu kabisa. Brother, ulisema unaitwa nani?
Kimani.
Kimani. Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Wewe Kimani, uko na swali moja ambayo umekaa kaa hapo ukafikiria ukaona hii swali inaweza uliza kuhusiana na Waislamu?
Kwa sasa bado.
Bado hujapata mpaka saa hii.
Eh.
Kimani, wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Mmoja eh?
Eh.
Kabisa au unaamini kona kona?
Mmoja naamini.
Kabisa.
Kabisa.
Wacha ni testi kama unaamini. Qur'ani 21:108. Sasa ukiamini Mungu ni mmoja unafaa ufanye nini?
21 108 inasema
108 Qur'ani. Unajua nyinyi ni Waislamu, ni venye hamjui kama nyinyi ni Waislamu.
kabisa.
Nyinyi hata sikuangi na wasiwasi na nyinyi ni Waislamu, ni venye hamjui. Dini ni moja tu ya Uislamu, ndio njia ya watu wote. Sikiza 21:108.
Inasema angalia 21 ndio hiyo.
Naam. 108 amesema anaamini Mungu ni mmoja. Wacha tukague kama ni kweli au sio kweli.
Inasema 108 ndio hiyo.
Aha.
Sema sikuletewa wahyi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sijaletewa ufunuo, sijafunuliwa isipokuwa Mungu wetu. Tunaambiwa Mungu ni Mungu mmoja peke yake. Ehe.
Je,
Je, patie microphone.
mumesilimu?
Kumbe ukiamini Mungu ni mmoja unafaa ufanyeje?
Silimu.
Usilimu. Uwe nani?
Muislamu.
Kumbe wanaoamini Mungu ni mmoja ni Waislamu.
Muislamu.
Sasa unasemaje Mwangi? Imani unasemaje?
Kumbe Kimani ni Muislamu.
Uwe Muislamu kwa hii hali yako, sisi hatukulazimishi.
Ndio.
Msikiti ndio ule pale na ulithomagĩra hau mwalimu one haha aguthomithia ukwanjia alif ba ta tha okahora.
Eh. Eh.
Mĩeri ĩrĩ nĩ ũrahota gũthoma Qur'ani kana mĩeri ĩtatũ.
Eh.
Lakini kwa kupenda kwako, hakuna mtu anakulazimisha. No, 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 no. Kwa kupenda kwako, kwa sababu mambo ya Mungu hakuna kulazimishana.
Eh. Ndio.
Nasemaje? Tayari ama bado?
Bado.
Bado.
Eh.
Atulia, pumua kidogo.
Usafi, usafi
Mpe huyu kijana tusikie naye jina yake ni gani, maanake time nayo imekimbia.
Anayo.
Alafu leo tungegusa mambo ya nguruwe, watu wanaokula nguruwe, maanake ni hatari sana.
na usafi na usafi.
Na usafi.
Kula nguruwe hiyo ni hatari sana. Mungu amekataza kwa Qur'an na Biblia. Brother wanakuita nani? Na naona dakika ni 3 tu imebaki.
Josephat.
Josephat, asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Zamani walikuwa wakiniita Peter Ngugi Wanyoike. Nikagundua kumbe jina Peter Kwa Biblia iko na maana yake, nikabadilisha nikaitwa Salim, maana yake mwenye kunyenyekea. Hebu leta swali yako Josephat.
Swali langu ni moja.
Weka hivi nikusikie. Naam, hiyo moja.
Kuna mahali mmesema na hamkuweza kuelezea juu ya maji, kwenda kwa maji usafi ya.
Oh, kwenda kwa choo na maji.
Yeah.
Oh. Unataka kujua kwenda kwa choo na maji.
Ndio.
Okay. Asa, kwani wewe ukienda kwa choo unatumianga nini?
Natumia tissue.
Wewe unatumianga tissue.
Yeah.
Oh. Asalamu alaikum, huyu kijana huyu. Njoo tufundishe hapa na wewe. Njoo wewe kijana, asalamu alaikum wewe Muislamu njoo. Alafu nikuonyeshe kwa maandiko. Wewe anasema akienda anafundisha na tishu. Njoo haraka haraka wewe kijana bana, shababu haraka haraka bana. Tumalizie muda kidogo. Unamuona huyu kijana eh?
Ndio.
Tuseme huyu ni kijana yangu. Nataka twende polepole alafu nikuonyeshe kwa maandiko. Huyu kijana yangu amejiendea haja kubwa. Nimemuosha vizuri na maji safi, nikamvalisha nguo, akakaa hapo kwa kiti.
Yes.
Mimi babake nimeenda kwa haja, kwa choo nikatumia tisho. Kajipanguza na tisho, nikavaa nguo, nikakaa pale. Wewe jirani yangu ukaingia nyumbani kwangu, ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Wewe baba mwenye ulijipangusa na tissue.
Au kumbe hata nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu na bado mnatumia tisho. Qur'ani 5:6. Aenda upumzike dogo.
Haya, njoo upumzike baba.
Kumbe nyinyi wenyewe mnajua, kwa sababu tisho ni kupanguza, haimalizi uchafu.
Allahu Akbar.
Na ndio unaona ukienda kwa nyumba hauwezi kuambia bibi yako niletee tishu ya 100 nijipanguze nikalale. Utamwambia nipatie maji nioge nikalale, kwa sababu maji inatoa uchafu. Pili, kama unatumia tishu, nenda angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Wewe mwenyewe jiangalilie, mimi sikwambii. Wewe mwenyewe angalia nguo yako ya ndani, kama unatumianga tisho lazima itakuwa na uchafu.
Na kukojoa ukisimama, alafu kukojoa ukisimama.
Na utashangaa, ala, mimi mtu mzima bana, nguo yangu iko na uchafu. Ni kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Ukiangalia mwili wa binadamu hapa unaona vyenye uko na hizi hairs vyenye mtu ameumbwa, mwili yote iko hivyo. So huko kwingine huko Githurai iko hivi hivi. Ukitumia tisho unapangusa, unabakisha uchafu mwingine. Ndio unaona nguo ya ndani inabaki na uchafu, lakini ukitumia maji uchafu yote inatoka. Qur'ani 5:6. Haraka haraka tumalizie, tuende tukasali.
Inasema Qur'ani 5:6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Naam. Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu, na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
shika hivi Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmoja wenu safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
So Qur'ani inatueleza Muislamu akitoka chooni lazima apate maji. Hiyo ni Qur'ani. Utasema hii ni Qur'ani ya Waislamu. Wacha tukuonyeshe kwa Biblia inasemaje. Ukienda kwa choo lazima utumie maji. 9:10 kitabu cha Waebrania. Ukitumia tisho bado utabaki na uchafu uchafu na sio vizuri, lakini hatulazimishi. Kama wewe unataka ubaki hivyo hivyo, wewe baki tu, lakini kama unataka usafi 9:10 Waebrania.
9:10.
Alafu nakumbushwa kuna wanaume wana tabia moja, wanapotembea wanasikia haja ndogo imewashika, wanaenda kwa ukuta, wanafungua zipu, wanafanya chwa, wanamaliza, wanarudisha. Ni makosa. Ndio unaona wakati unatembea ukiangalia nguo yako ya ndani pale mbele iko na matone, inaendelea kutoka ile mkojo, kwa sababu namna ulivyoumbwa uliforce ile haja ndogo itoke. Unafaa unachuchumaa ndio haja ndogo yote itoke kwa mishipa yake, lakini ukiwa umesimama unaiforce itoke, ndio haitokangi yote. Yaani Waislamu wamefunzwa kila kitu bana, nyinyi bado hizi mjafunzwa.
9:10 Waebrania kwenda kwa choo na maji.
Mambo ni ya Waebrania 9:10 nasema, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hii sio sheria ya kiroho, hii ni ya mwili peke yake.
vyakula na vinywaji
Vyakula, mwili unahitaji chakula na kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
na kutawadha
Na kutawadha. Kutawadha maanake ni kunawa, na kunawa
kwingine na kwingine
Patie microphone.
Kikuyu na Karae,
anayo.
Patie microphone. Si unajua ukienda haja kubwa na ndogo unatumia sehemu ngapi?
Kikuyu na
Mbili.
Na Biblia inasema na kunawa kwingine na kwingine.
Kikuyu
Si unajua kuna Githurai na Karai.
na Kikuyu
Eh,
Githurai na Karai.
na karai.
Kumbe ukienda kwa haja lazima uwe unaosha Githurai na Karai. Kumbe ukienda kwa haja utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Na watu wa ploti wakikuona unaenda kwa haja umebeba maji, watajua wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani? Na unabakia nini huko brother? Unabakia nini brother? Hii ni ukweli unaona na macho yako. Kwa ajili ya time
Haya, nataka unajua hapo umefunza juu ya usafi.
kabisa usafi. Ukitaka unafuata, kama hutaki usafi kaa tu hivyo hivyo.
Sasa mahali penye sija, hebu niongoze sasa katika hali ya kuniweka niwe mtakatifu ndani,
Kuwa mtakatifu ndani.
ya.
Kuwa mtakatifu ndani ni kuepukana na shirki peke yake. Wewe unaachana na shirki, usimwabudu yeyote isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hiyo ndio kitu inapeleka watu motoni, shirki. Unakuwa safi kwa ajili ya maneno. Kwanza unatamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watu wanakuwa safi ndani kwa sababu ya maneno. 15:3 mwisho, tuende tukasali magharibi.
Mathayo
Yohana 15:3. Chacha, tuende tukasali magharibi. Time ndio hiyo.
ni uachane ni vitu haramu
Alafu kesho ukuje mapema, kwa sababu sasa hiyo lazima tukuonyeshe, lazima uache vitu haramu.
haramu,
Mungu ameharamisha haramu, halali ndio hii.
inasema
Na ukifanya makosa unafaa utubu namna gani? Takuonyesha kwa Qur'an.
ni mjue ibada
Sasa vizuri Nanyi
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
kwa nini Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Maneno ni magani hayo? Lazima uwe nayo. Qur'ani 3:31. Hiyo ukitamka hiyo basi kwisha, usakuwa msafi ndani. Qur'ani 3:31 aya ya mwisho kabisa hiyo. Qur'ani sura Imran 3:31.
31. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema kwanza lazima umpende Mwenyezi Mungu.
basi nifateni.
Lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Mungu atakupenda ukifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anakupenda kwa sababu lazima ufuate tabia na mwenendo wake, na mwenendo wa mtume ni Qur'ani na hadithi. Malizia.
na atakusameheni madhambi yenu.
Basi ukimwamini Mwenyezi Mungu na umpende na ufuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anakuondolea madhambi yako.
kwa sababu ni mtume wetu, kwa sababu ni mtume wetu.
Basi itabidi ukuje kesho mapema, tunaingia kwenda kusali. Sawa eh? Pole sana, tunaingia kusali magharibi.